Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu tena kwa mara nyingine kwenye wasaa wako huu wa Tufunue Kitabu. Mimi naitwa Mohamed Ghassani. Karibu nawe pia Ismail Jussa, karibu kwa mara nyingine kwenye wasaa wetu huu wa Tufunue Kitabu. Tunakushukuru kwamba umepata tena fursa na wasaa wa kuungana nasi. Karibu Ismail.
Na Mohamed, asante sana na nashukuru kwamba tumepata fursa nyingine kwa wiki nyingine, kwa mara nyingine kuendelea na mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya Tufunue Kitabu. Shukran sana.
Naam Ismail, leo tumeamua kufunua kurasa za Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu, kitabu ambacho kimeandikwa na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kabla ya hapo Rais wa Zanzibar kwa muda mfupi, Mzee Ali Hassan Mwinyi, kusimulia kwa maneno yake mwenyewe kumbukumbu za maisha yake, za safari yake. Karibu sana Ismail. Tuanze kwa mukhtasari kidogo kuzungumzia kuhusu kitabu hiki chenyewe na mwenyewe ambaye akiandika kitabu hiki.
Kama ulivyosema Mohamed, wiki hii tumeamua kufanya uchambuzi wa kitabu kinachoitwa Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu, kitabu kilichoandikwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi, ikiwa ni wasfu wa maisha yake kuanzia kuzaliwa kwake mpaka pale alipoachia madaraka ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1995. Kwa hivyo hichi ndio kitabu ambacho tunakipitia leo. Na kwa hakika jina la kitabu unaweza kusema sina hakika kama lina akisi moja kwa moja, na mwenyewe katika kitabu hichi anasema kwamba alipata kidogo mvutano kwamba familia yake waliona jina hili si barabara kutumika kama ni jina la kitabu, kama lilikuwa ni jina la utani au la maskhara kusema Mzee Ruksa, lakini mwenyewe anasema ameliamua kulitumia jina hili kwa sababu lina akis falsafa yake, kwamba katika uongozi na hasa katika nafasi za juu ambazo alikuja akazitumikia akiwa rais wa Zanzibar na hasa baada ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuja kuruhusu mambo mengi ambayo yalikuwa yanakatazwa au yamedhibitiwa kabla ya kukamata kwake nafasi ya uongozi. Kwa hivyo kwake yeye jina ambalo alikuja kupewa na watu kwa utani kuitwa Mzee Ruksa, yani mtu ambaye ameruhusu mambo mengi yaliyokuwa yamezuiliwa, aliliona lina akis kubeba jina la kitabu kinachoelezea wasfu wake au maisha yake. Na ameita Safari ya Maisha Yangu kwa sababu kitabu hichi kama nilivyosema kinazungumzia safari yake ya maisha tangu kuzaliwa kwake mpaka mwaka 1995 alipoachia nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano baada ya kutumikia kwa miaka 10. Ni bahati mbaya kwamba hajatuelezea sana kuhusu maisha yake baada ya kustaafu rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo kitabu kimeishi hapo, na hayo ndio anayoyaelezea kwamba ni maisha yake. Na kwa hivyo jina la pili au jina dogo la kitabu la Safari ya Maisha Yangu lina akisi yale ambayo yamo ndani ya kitabu hichi.
Naam Ismail, tofauti na vitabu vingine ambavyo vinazungumzia kumbukumbu au simulizi za maisha ya watu ambazo wanaziandika wenyewe binafsi, ambazo katika sura za mwanzo mwanzo kabisa huanza kuzungumzia mazazi na makuzi yao na vitu kama hivyo. Kitabu hiki kinaona kinaanza na mbinu tofauti, kile ambacho kinaitwa mukhtasari au muktadha wa kihistoria. Kwa hivyo hebu kidogo tuanze kwanza Ismail, kabla tujaingia kwenye mengi kuhusu mwandishi mwenyewe na wasifu wake na mambo kama hayo, tuje kuhusu huu muktadha wa kihistoria ambao Sheikh Ali Hassan Mwinyi anatupa kwenye safari yake ya maisha.
Ni vyema ulivyosema Mohamed kwamba kitabu hichi kabla ya kujizungumza yeye mwenyewe kinaanza Na mlango wa mwanzo ambao anauita muktadha wa kihistoria, na katika sehemu hii ya mlango huu wa muktadha wa kihistoria ameugawa katika sehemu tatu ambazo ya kwanza ameita baadhi ya hulka za utawala wa Kiingereza, sehemu ya pili ameita wagawe watawale, na sehemu ya tatu ameita mwanzo wa vyama vya siasa. Sasa katika sehemu hii ya kwanza ambapo anazungumzia baadhi ya hulka za utawala wa Kiingereza, kubwa ambalo amelieleza ni ile jinsi Uingereza ilivyokuja ikaichukua dola ya Zanzibar. Anaelezea hilo kwamba Zanzibar ilikuwa ni dola kubwa ambayo ilikuwa imechukua sehemu za visiwa hivi, lakini pia sehemu kubwa za mwambao wa Afrika Mashariki na pia baadhi ya sehemu za bara la Afrika, hasa katika Afrika ya Mashariki na sehemu za Afrika ya Kati. Lakini anaelezea jinsi baadaye ilipokuja kinyang'anyiro cha wakoloni wa Kiingereza kutaka kugawana bara la Afrika kwa ajili ya kulitawala, na katika hali hiyo anaelezea mkasa mzima uliotokezea wa kiasi gani Zanzibar ilikuja ikawa inagombewa baina ya Waingereza na Wajerumani, ambapo Uingereza ilitaka kuweka utawala wake si wa moja kwa moja, lakini iwe kama ni msimamizi wa utawala kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu ya kutambua kwamba ilikuwa tayari Zanzibar ina serikali yake na utawala wake uliokuwa ukiongozwa na sultan. Na upande mwingine anasema Ujerumani ambayo katika kinyang'anyiro kile cha Afrika ilikuwa imegawiwa au imejigawia eneo la iliyokuwa inaitwa Tanganyika baadaye, nayo ikawa inatamani kuchukua na mwambao wake wa Tanganyika pamoja na visiwa hivi. Kwa hivyo katika hali hiyo hatimaye mwaka 1890 ndipo Waingereza na Wajerumani wakakubali kuachiana kwa hoja kwamba Uingereza iachie visiwa au kisiwa cha Heligoland ambacho kiko Ulaya huko na ambacho kilikuwa kinatawaliwa na Uingereza. Kwa hivyo Uingereza wakiachia Ujerumani kisiwa hicho cha Heligoland, na Ujerumani itambue mamlaka ya Uingereza kuisimamia Zanzibar kwa jina la Mahmia, yani protectorate, kama ambavyo ilikuja kuitwa kuanzia mwaka 1890 hadi mwaka 1963 wakati Zanzibar ilipopewa uhuru kutoka kwa Uingereza. Ndani yake humo vile vile Mzee Ali Hassan Mwinyi ameelezea vituko mbalimbali ambavyo vilikuwa vimetokezea wakati Uingereza inaitawala Zanzibar. Kwa mfano, swala la kujitwisha mamlaka ya kuamua nani awe mtawala au sultani wa Zanzibar, akitaja kadhia mbalimbali. Kwa mfano, alipokufa Said Hamid bin Thuwain ambaye mwenyewe aliletwa kutoka Maskati, ikiwa ni nje ya ule ukoo uliokuwa ukitawala Zanzibar, wa masultani waliokuwa wakitawala Zanzibar. Yeye alipokuwa amehitimisha maisha yake, ikawa nafasi yake ichukuliwe na mtoto wa Said Barghash bin Said bin Sultan ambaye ni Said Khalid bin Barghash bin Said bin Sultan. Lakini Waingereza kwa sababu walikuwa wakimhofia wakaweza kumpinga, na yeye alipoamua kuchukua mamlaka kwa nguvu akapandisha bendera pale katika jumba la Beit el Ajaib ya usultani na kujitawaza kuwa ni mfalme. Waingereza wakaamua kuipiga mizinga Zanzibar maarufu kama mzinga wa Alhamisi, na ikawa ndio mwisho wa Zanzibar kujiamulia mambo yake moja kwa moja. Said Khalid akalazimika kukimbilia katika ubalozi wa Ujerumani uliokuwa kwa Zanzibar, na akapewa hifadhi ya kisiasa. Kwa hivyo anaelezea hayo kwamba pamoja na kwamba iliitwa mahmia, lakini kwa hakika masuala ya utawala hasa yalikuja akachukuliwa na akawa yanaamuliwa na Uingereza kutokea makao makuu yake London, katika nchi hiyo ya Uingereza. Kwa hivyo hili ni eneo moja. La pili, sehemu ya pili anazungumzia wagawe uwatawale, na katika hili mwenyewe anakiri Mzee Ali Hassan Mwinyi kwamba utawala uliokuwepo wa kikoloni wa Kiingereza ulisimama katika misingi ya kuwagawa watu kwa misingi ya kikabila, na kwa hivyo Wazanzibari wakawa wamepigwa mafungu katika makundi mbalimbali ili iwe rahisi kwa mkoloni wa Kiingereza kuweza kuwatawala kwa kuwafitinisha na kuwagombanisha wao wenyewe kwa wenyewe, iwe rahisi kuwatawala. Na katika hilo anataja kwa mfano kwamba hata zilipokuja kuanzishwa taasisi za utawala, kwa mfano Baraza la Kutunga Sheria, ikawekwa kwamba uwakilishi wake ufanywe kwa mujibu wa asili za makabila ya watu wa Zanzibar badala ya kutegemea ujuzi au uwezo au pengine uwakilishi wa kidemokrasia kama ambavyo ilipaswa iwe. Kwa hivyo hilo pia analieleza na anasema matokeo yake lilipelekea kujengeka kwa hasama baina ya watu wa makabila na asili mbalimbali waliokuweko Zanzibar. Na katika sehemu ya tatu anazungumzia asili ya vyama vya siasa na kuundwa kwa vyama vya siasa. Na katika hili ameelezea kuundwa kwa chama cha Afro Shirazi Party, ameelezea kuundwa kwa chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP, na vile vile vyama ambavyo vilikuja vikatokana na vyama hivi vikubwa viwili baadaye. Lakini hasa amejikita katika vyama hivi viwili. Na katika hili Mohamed, ni vizuri kupitia kwa sababu utaona kwamba kiasi gani yeye Mzee Ali Hassan Mwinyi anatambua mambo ambayo baadaye wengine walikuja wakayabishia, pengine hata yeye mwenyewe akitumikia nafasi za siasa alikuja akatumika kueleza mambo mengi ya uzushi ili kuhalalisha yale ambayo yalikuja kufanywa. Lakini maandishi haya yanakuja kuweka sawa au hata kuyasuta yale ambayo yeye mwenyewe alikuwa akiyatumia katika majukwaa ya kisiasa. Kwa mfano, tumezoea na hata humu baadhi ya sehemu anatereza kwa kusema kwamba chama cha Hizbu ilikuwa ni chama cha Waarabu, lakini yeye mwenyewe katika kitabu hichi katika ukurasa wa 20 anawataja watu walioasisi chama cha Zanzibar Nationalist Party au Hizbu kama ambavyo kimezoea kuitwa, na utaona mwenyewe anasema kwamba waasisi wa kikundi hichi walikuwa ni Waafrika 14 na Mwarabu mmoja, na anawataja kwa majina watu hao kwamba ni Bwana Vuai Kiteweo kama mwenyekiti, Bwana Miraji Shaalab, Bwana Zaidi Mbaruk, Bwana Haji Hussein Ahmed, Bwana Othman Sudi, Bwana Abdallah Muhammad Kombo, Bwana Ramadhan Tausiri, Bwana Maalim Hija, Bwana Abdallah Mali, Bwana Haji Kombo, Bwana Waziri Ali Mwalimu, Bwana Musa Simai, Bwana Maalim Mzee, Bwana Maalim Masud Fikirini na Bwana Abdallah Mahamud ambaye ndio huyo anayetajwa kuwa ni Mwarabu. Kwa hivyo yeye mwenyewe Sheikh Ali Hassan anakiri kwamba waasisi wa chama hichi, tofauti na tulivyozoea kuambiwa kwamba kilikuwa ni chama cha Waarabu, walikuwa ni watu 14 na katika hao walikuwa ni watu 15 na katika hao 14 walikuwa ni Waafrika na mmoja tu alikuwa ni mwenye asili ya Kiarabu. Kwa hivyo analitaja hilo katika kitabu hichi katika ukurasa wa 20, na anaelezea baadaye kwamba waasisi hao walikuja kujua kwamba wao hawana uwezo na maarifa ya kuendesha chama cha kisiasa na kuendesha harakati za ukombozi, na ndipo walipokwenda kumfuata Sheikh Ali Muhsin Barwani na kumuomba yeye na wenzake awashawishi wajiunge na chama hicho ili kukipatia uongozi unaweza kuendesha siasa za kisasa kama ambavyo ilikuja kudhihirika katika vipindi mbalimbali vya kugombania uhuru wa Zanzibar. Kwa hivyo hilo moja, na analitaja vile vile kwamba asili ya kuundwa kwa chama hichi ni hivyo vinavyoitwa vita vya ng'ombe, ambapo Waingereza waliamua kuwadunga sindano ng'ombe, lakini pia kuanzisha majosho ya ng'ombe ili kuepusha ng'ombe na maradhi, na wenyeji wakawa na wasiwasi kwamba lengo hasa lilikuwa ni kuwaua ng'ombe zao kutokana na bei za ng'ombe kuwa zilikuwa zimepanda sana kwa sababu ya vita vilikuwa vimetokezea miaka hiyo vya Korea, ambavyo vilipandisha bei za bidhaa ghafla katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo wakaona utajiri waliokuwa wanaupata kwa kuuza ng'ombe zao labda ulikuwa unaonekana ni kikwazo, na lile tukio la kutakiwa ng'ombe wao wapigwe sindano au kukoshwa katika majosho ilionekana kama vile lengo lake ni kuwaua ng'ombe zao. Wakawa wamekataa swala hilo, wakafanya kama waasi, na serikali ya Uingereza ikatumia nguvu, miongoni mwao wakashtakiwa, na katika kesi ile pakatokezea vurugu, hatimaye baadhi yao wakauawa, na hasira zile ndizo zilikuja kupelekea walipotoka gerezani wakaamua kuasisi chama hichi cha Hizbul Watan Liraiyati Sultan, au kwa Kiingereza Zanzibar Nationalist Party. Hivyo ndivyo anavyoeleza Mzee Ali Hassan Mwinyi kuasisiwa kwa chama hiki cha Zanzibar Nationalist Party. Kwa upande mwingine, katika ukurasa wa 22 anazungumzia kuzaliwa kwa Afro Shirazi Party, na yeye anaelezea kwamba sababu ya kuzaliwa Afro Shirazi Party haikuwa kwa malengo maalum, ilikuwa ni kama ni kitendo cha reaction, yani ni kama Kushtuka kutokana na kuasisiwa kwa chama cha Zanzibar Nationalist Party, kwamba waliokuwa wakiongoza jumuiya ya Waafrika, yani African Association, na jumuiya ya Shirazi, yani Shirazi Association, walipoona kwamba kumeasisiwa chama, wakaona wao kuna haja ya kuunganisha jumuiya zao ili kukikabili chama hichi, kwa hofu kwamba kikiwa kitasimama basi kitawatupa wao upande katika vuguvugu la siasa ambalo lilikuwa linaanzia Zanzibar. Na mwenyewe anasema kwamba ilikuja baada ya kuja maamuzi ya kufanyika uchaguzi wa mwanzo wa Baraza la Kutunga Sheria Zanzibar mwaka 1957, uchaguzi ambao ulikuwa unashindaniwa jumla ya viti 6 katika visiwa vya Unguja na Pemba, vine vikiweko Unguja na viti viwili vikiweko Pemba. Kwa hivyo anasema kwamba waliamua kuunganisha jumuiya hizi mbili, Shirazi na Afrika, ili kuunda chama cha Afro Shirazi Party kushiriki katika uchaguzi huo kupambana na chama cha Zanzibar Nationalist Party. Na anataja kama ambavyo imetajwa katika baadhi ya vitabu vingine kwamba ulikuwa ni uongozi wa Shirazi Association uliyemtuma mmoja katika viongozi wake Bwana Haji Khatib kwenda kumuona Mzee Karume na kumtaka waunganishe jumuiya zao, na hatimaye kukafanyika mkutano kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 5 Februari mwaka 1957 katika eneo la Mwembe Kisonge, na baada ya mazungumzo hayo ya siku 5 ndipo hatimaye kikazaliwa chama cha Afro Shirazi Party. Anasema vile vile kwamba ulikuwa ni ubishani ulijitokeza kama ambavyo tumesoma huko nyuma kwamba Mzee Karume alimtaka Sheikh Amir Tajo kuwa kiongozi wa chama hichi na Sheikh Amir Tajo akimtaka Mzee Karume kuwa kiongozi au rais wa chama hichi cha Afro Shirazi Party, lakini hatimaye ni kauli ya Sheikh Amir Tajo ambayo ndio ilikuja ikapita na Mzee Abeid Amani Karume akachaguliwa kuwa rais wa kwanza wa chama cha ASP na Mzee Thabit Kombo au Sheikh Thabit Kombo akachaguliwa kuwa katibu mkuu, huku Sheikh Amir Tajo yeye akiwa ni makamu wa rais. Na hatufichi Sheikh Ali Hassan katika kitabu hichi katika ukurasa wa 22 hadi 23 yale ambayo tumekuwa tukiyasema na tukiyasikia siku zote kwamba inaelezwa kwamba uongozi wa chama cha TANU, hasa aliyekuwa rais wa TANU Julius Kambarage Nyerere na katibu mkuu wake Zuberi Mtemvu walishiriki katika kikao hichi cha kuunganisha jumuiya za African Association na Shirazi Association, na ndio pale wengi wanapoamini kwamba huu hasa ulikuwa ni msukumo wa Julius Nyerere katika jaribio la mwanzo la kutaka kuziingia siasa za Zanzibar, japokuwa hilo halisemi Mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini anakiri kwamba wawili hawa Julius Nyerere na Zuberi Mtemvu walishiriki na walikuwepo katika mkutano uliozaa chama cha ASP. Baadaye katika ukurasa wa 23 Mzee Ali Hassan Mwinyi anatuelezea kuzaliwa kwa chama cha Zanzibar and Pemba People's Party ZPPP mwaka 1959, akielezea historia yake kwamba ilitokana na kumeguka kwa chama cha ASP kutokana na tofauti kubwa iliyozuka kutokana na mmoja wa viongozi wake, na anataja swala hilo kwamba lilianzia na kwanza kufukuzwa kwa Sheikh Amir Tajo ndani ya chama baada ya kwenda kufanya mazungumzo na balozi wa Kiingereza aliyekuwa Zanzibar, na ikapita dhana kwamba alikuwa anakiendea kinyume chama hicho. Kwa hivyo kufukuzwa kwa Sheikh Amir Tajo kukapelekea na viongozi wengine wa Shirazi, hasa Sheikh Mohamed Shamte Hamad, Sheikh Ali Sharif Musa ambao walikuwa ni viongozi wa Shirazi Association kutoka Pemba na wenzi wao kuamua kumuunga mkono Sheikh Amir Tajo na kupinga maamuzi ya chama kumfukuza, na hatimaye viongozi hao wa Kishirazi ndani ya chama cha Afro Shirazi ndio wakaasisi chama cha Zanzibar and Pemba People's Party. Hivyo ndivyo anavyoelezea Mzee Ali Hassan Mwinyi kuundwa kwa vyama vya siasa katika mlango huu wa mwanzo, ambapo kama alivyosema anauita muktadha wa kihistoria wa jinsi yeye alivyoingia Zanzibar na hali ilivyokuwa katika kipindi ambacho ametumika hapa Zanzibar.
Naam, shukran sana Ismail kwa kutupatia kwanza huu muktasari uliopo katika ambacho mwenyewe Mzee Ruksa Sheikh Ali Hassan Mwinyi amekiita muktadha wa kihistoria. Sasa tuje katika sehemu nyingine kuzungumzia sasa hasa anavyojielezea mwenyewe mazazi, makuzi, malezi na kuingia kwake visiwani Zanzibar.
Katika sehemu hii ya mlango wa pili ndipo anapoelezea kuja kwake Zanzibar. Kama tulivyosema, mwenyewe anaelezea, na nadhani ni vizuri kunukuu mwenyewe hasa anavyoelezea uzawa wake, na hili unalipata Muhammad katika ukurasa wa 26 ambapo ameipa jina Sihaba au Nzasa Sikaukiwi. Na katika hili anasema, nilizaliwa katika kijiji kiitwacho Kivule kilichoko pembezoni mwa barabara kuu itokayo Dar es Salaam hadi Kisiju Pwani, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 8 Mei 1925, siku iliyosadifu kuwa mwezi 14 mfunguo mosi mwaka wa Kiislamu 1343 Hijria. Hivyo ndivyo anavyoelezea kuzaliwa kwake Sheikh Ali Hassan Mwinyi. Na anasema alipozaliwa jina lake la mwanzo aliopewa lilikuwa ni Sihaba, na alipewa jina hilo kwa kuambiwa kwamba wazee wake waliruzukiwa watoto wawili wa kike na sasa Mungu amewaruzuku mtoto wa kiume, kwa hivyo wakasema Sihaba, ndipo akapewa jina hilo la Sihaba. Lakini baadaye anasema babake akambadilisha jina na kumuita Nzasa, na anasema alipewa jina hili la Nzasa kwa sababu ilikuwa ni jina la umaarufu aliokuwa amepewa babu yake. Na anasema Nzasa maana yake ni kama kidimbwi cha maji ambacho yanakuwa tepetepe kama yenye topetope, lakini ambacho hakikauki. Na mara nyingi huwa linapewa jina hili babu yake alipewa jina hili kwamba ni mtu asiyekaukiwa. Kwa hivyo na mwenyewe anasema alipoitwa Nzasa aliamini kwamba amepewa baraka hiyo ya kwamba ni mtu ambaye hatakuja kukaukiwa katika maisha yake. Kwa hivyo huo ndio uzawa wake. Na anasema aliishi na wazee wake mpaka alipofika umri wa miaka 4, ambapo kwa hesabu unaweza kusema ilikuwa ni mwaka 1929 kwa sababu yeye alizaliwa 1925. Baba yake akawa na hamu ya kumleta Unguja kwa sababu anasema kwa wakati huo Afrika Mashariki nzima ilikuwa ikiitazama Unguja au Zanzibar kama kituo cha elimu, iwe ya kidini au ya kidunia, lakini yeye zaidi mzee wake akijikita katika elimu ya kidini. Na pahala ambapo ilikuwa ni ndoto yake mwanawe ende kusoma ilikuwa ni Ukutani, au maarufu hapa panapoitwa nani, yeye mwenyewe ameita chuo cha Ukutani. Na anasema kwamba kwa wakati huo amefananisha Ukutani kwamba ilikuwa ni kama vile vyuo vya Oxford au Cambridge Uingereza, kutokana na ukubwa wake na umaarufu wake katika kutoa wahitimu wa elimu ya Kiislamu. Kwa hivyo baba yake alikuwa anatamani na mwanawe asome elimu ya Kiislamu Zanzibar, hatimaye aende Ukutani na atoke akiwa ni shekhe mkubwa. Kwa hivyo anasema aliletwa Unguja na aliletwa kwa rafiki wa babake ambaye akiitwa Sheikh Suwaid bin Mgeni, aliyekuwa akikaa katika kijiji cha Mangapwani, na huko ndiko alikopelekwa. Na alipofika huko akawa ameanzishwa elimu ya Qur'ani kwanza katika chuo huko huko Mangapwani. Lakini anasema baadaye yeye ilimjia hamu ya kutaka pia kusoma elimu ya dunia, na Mangapwani ilikuwepo skuli. Kwa hivyo anasema yeye akawa anajipitisha pitisha ili mwalimu amuone na ende kwao kwa mzee wake mlezi Bwana Suwaid bin Mgeni ili kumuombea aweze kupelekwa skuli. Na hapa pia Mohamed, kuna jambo vizuri kulizungumza analolitaja Mzee Ali Hassan Mwinyi ndani ya kitabu hichi. Jambo lenyewe ni kwamba tumezoea kuimbishwa nyimbo za kisiasa hapa katika historia kwamba Waafrika wengi watoto wao hawakusoma kwa sababu skuli zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya makabila maalum, na hasa huwa wanatajwa watu wenye asili ya Kiarabu, watu wenye asili ya Kihindi au asili ya Kingazija. Lakini anatuambia Mzee Ali Hassan Mwinyi ndani ya kitabu hichi kwamba skuli ya Mangapwani ilikuwa na madarasa manne ambayo kila moja lilikadiriwa kuchukua wanafunzi 45, lakini madarasa mengi yalikuwa matupu kwa sababu wazee walikuwa wakiamini kwamba elimu ya skuli ilikuwa ni kinyume na mafundisho ya Kiislamu na ingewapelekea watoto wao kutanasar au kuingizwa katika Ukristo kwa sababu ya namna elimu ile ilivyokuwa ikisomeshwa. Kwa hivyo anasema madarasa mengi yalikuwa matupu, kinyume tulivyokuwa tukiaminishwa kwamba labda watoto walikuwa hawasomeshwi kwa sababu ya makabila yao. Kwa hivyo anasema hata yeye alipokuwa akijipitisha pitisha, hatimaye alikuwa mwalimu mkuu akamwendea mzee wake mlezi na akaombewa, na kwa hivyo kuanzia mwezi Januari 1933 akajikuta anaanza darasa la kwanza katika skuli ya Mangapwani. Akasoma hapo anasema mpaka 1934.
8 alipomaliza, na baadaye akapelekwa katika skuli ya kati ya Dole ambayo mwenyewe anaita kwamba Dole Rural Middle School, ambapo watu wengi walikuwa wakipelekwa huko kusoma. Na anasema namna ya kuingizwa katika skuli ya Dole ilikuwa inategemea uwezo wako wa ufahamu, na aliyekuwa mkuu wa skuli ya Dole ndio akipita katika maskuli na mwenyewe kuwafanyia majaribio au mtihani wanafunzi na kuwachagua wepi walipaswa kwenda katika skuli ya Dole, na jumla wakitakikana wanafunzi 32 ili kuweza kuingia pale. Kwa hivyo anasema bahati nzuri alipokwenda katika skuli ya Mangapwani wakawa wamefanyiwa mazoezi au majaribio na yeye akawa amefuzu vizuri, kwa hivyo akachaguliwa kwenda katika skuli ya Dole, na huko akasoma kuanzia mwaka 1938 hadi mwaka 1940 kwanza, na baadaye anasema ikaamuliwa kuongezwa skuli ya sekondari pale pale, akawa ameanza, lakini baadaye wakuu wa idara ya elimu wa Kiingereza wakaamua kutaka kufanya mageuzi ya mfumo wa elimu, kwa hivyo akawa amesitishwa, lakini akasema yeye akaamua kujiunga na masomo kwa njia ya posta, na akawa amejiunga na skuli moja ambapo ilimwezesha kufanikiwa kufanya mtihani na hatimaye akafaulu akamaliza masomo ya secondary. Na hapo hapo anasema baadaye ikatokezea kwamba imeamuliwa kwamba kujengwe chuo cha ualimu na kikaamuliwa kwamba kijengwe huko huko Dole. Kwa hivyo yeye akawa amesajiliwa kujiunga na chuo hicho, akasomea ualimu kwa muda wa miaka 3, na hatimaye alipohitimu ualimu katika mwaka 1942 akaamua hasa kuanza kusomesha baada ya kuajiriwa katika kazi ya ualimu. Na kwanza anasema alipelekwa katika skuli ya Mangapwani ambapo ndio mwenyewe alikokuwa ameanzia masomo yake huko, akaenda akasomesha pale, na baadaye akahamishiwa katika skuli ya Bumbwini. Na anayasifu sana maisha ya Bumbwini, mila za watu wa Bumbwini, jinsi walivyokuwa wakitunza utamaduni wao na wenyewe wakioana wenyewe kwa wenyewe. Na anasema hawa ni watu walikuwa wakijinasibu na uungwana, kwamba pamoja na kwamba kulikuwa kuna biashara ya utumwa Zanzibar miaka ya nyuma, lakini watu wa Bumbwini wakijinasibu kwamba wao kwao hakujawahi kufanywa biashara ya utumwa. Kwa hivyo walikuwa wakijiona kama ni watu waungwana, walikuwa wameendeleza mila, silka, desturi na utamaduni wao, na yeye akawa amesomesha pale. Kwa hivyo akasomesha pale mpaka alipokuja kupewa nafasi sasa ya kutakiwa kwenda kusomea ualimu Uingereza ili kwenda kujiendeleza zaidi. Akapata nafasi katika chuo kikuu cha Durham katika taasisi ya elimu, na huko akasoma mpaka alipomaliza akawa amerejea Zanzibar. Aliporudi akakuta kwamba sasa skuli ile ya secondary pamoja na chuo cha ualimu kimehamishwa kutoka Dole na kuhamishiwa katika eneo la Beit el Ras, na hapo ndio alipokwenda. Na hatimaye baada ya kusomesha pale kwa muda mfupi akapewa nafasi nyingine sasa ya kwenda kusoma katika chuo kikuu cha Hull Uingereza, na huko anasema alipelekwa kwenda kusomea namna ya kuongoza mafunzo ya walimu. Kwa hivyo alikwenda kule na hatimaye alipomaliza mwaka 1960 na 61 akarudi, na kuanzia mwaka 1962 akachaguliwa kuwa mwalimu mkuu wa chuo cha ualimu cha Beit el Ras. Kwa hivyo hiyo ndio safari Mohamed ya Sheikh Ali Hassan Mwinyi, kuzaliwa kwake, kuletwa Unguja kuja kulelewa, kusoma masomo ya dini na hatimaye kuingia kusoma masomo haya ya elimu ya kisekula, ambapo kama tulivyosema kwamba alipitia katika hatua mbalimbali mpaka alipomaliza kusomea ualimu, kuajiriwa ualimu, mpaka kupelekwa Uingereza mara mbili kwenda kusoma na hatimaye kurejea akiwa ni mwalimu mkuu wa chuo cha ualimu kilichokuwa kwa Beit el Ras. Hiyo ndio safari ya Sheikh Ali Hassan Mwinyi katika maisha yake ya awali hadi alipoanza kuajiriwa mpaka kufikia kwa mwalimu mkuu.
Asante Ismail, lakini mpaka hapa mimi binafsi swala ambalo najiuliza ni kwamba kwani kuna Sheikh Ali Hassan wangapi? Na kusudia kusema panapohusika masimulizi ya historia na kumwangalia Sheikh Ali Hassan Mwinyi alipokuwa rais na kiongozi wa kisiasa, Mambo alikuwa anazungumzia kuhusu hitilafu za ubaguzi, kubaguliwa kwa Afrika. Naamini kwamba mwenyewe anajieleza kwamba ni Mwafrika, kwa hivyo ni katika Waafrika waliokuwepo Zanzibar wakati huo, walivyobaguliwa kabla ya mapinduzi, na kwamba ni miongoni mwa sababu mapinduzi yalifanyika, na miongoni mwa sababu kwa ni viongozi kama walikuwepo madarakani baada ya hapo. Binafsi nauona utata, sijui unasemaje wewe?
Ni kweli ukitizama historia hii utakuta kwamba kuna mambo kama vile anajipinga hata yeye mwenyewe, kwa sababu kwa mfano anaelezea katika kurasa hizi akitaka kuhalalisha baadhi ya mambo, hasa alipoingia katika siasa, kwamba watu labda walikuwa wakibaguliwa au wakionewa, lakini yeye mwenyewe ukiondoa kadhia moja tu ambayo anahitaji ya kusema kwamba walikuwa wakilazwa katika vigodoro ambavyo vilikuwa vina kunguni walipokuwa Kodole, lakini hukuti tukio kubwa la kusema kubaguliwa. Kinyume chake unaona kwamba maelezo yake yanapingana. Kwa mfano kama walikuwa Waafrika wanabaguliwa, tena mtu ambaye alikuwa amehamia tu Zanzibar wala hakuzaliwa Zanzibar na bado kupewa fursa zote mpaka kupelekwa kwenda kusoma Uingereza mara mbili. Unajiuliza kwamba haya ambayo tumekuja tukiambiwa baadaye kwamba Waafrika walikuwa hawasomeshwi, asili yake nini? Ama zilikuwa ni chuki tu za kisiasa. Lakini vile vile mtu kama yeye mpaka kufanywa kuwa mwalimu mkuu wa chuo cha ualimu Zanzibar kabla haya mapinduzi, kuna kuonesha kwamba watu wote walikuwa wakipewa fursa na sivyo kama ambavyo tumekuwa tukielezwa katika nyakati mbalimbali. Lakini kama hilo halitoshi, jambo moja ambalo pia Mohamed nafikiri ni vizuri kulisema, utakuta kwamba Mzee Ali Hassan Mwinyi anasema kwamba kulikuwa kuna ubaguzi na Waafrika walikuwa wakidhalilishwa na pengine kudharauliwa, lakini ye mwenyewe katika kurasa za kitabu hichi unakuta baadhi ya maelezo ambayo yanaleta utatanishi. Kwa mfano, kwanza hata kabla hujaenda mbali, unapoangalia katika dibaji ya kitabu chake utakuta kwamba baada ya dibaji, samahani, kwenye shukrani, wasia na dua, katika ukurasa wa 18 wa nambari za Kirumi unakuta kwamba Sheikh Ali Hassan Mwinyi anawashukuru walimu mbalimbali ambao wamemjenga, na naomba nisome paragrafu hii. Anasema, pamoja nao nawashukuru kwa dhati walimu wangu wa shule kwa kunimegea sehemu ya ujuzi wao katika mazingira ya upendo na usuhuba, hususan Sharif Said Omar Abdallah Jamali Leil, Sheikh Saban Saleh Alfarsi, Sheikh Saleh Abdallah Jahadhmi, Sheikh Salim Abdallah, Sheikh Muhammad Abdallah Komorian, Sheikh Juma Muhammad Komorian, Sheikh Said bin Ali Ruwehi, Sheikh Ghuth Ahmed, Sheikh Abdallah Ahmed Saif Al-Hatmi na Sheikh Amur Ali Amir Al-Marhubi kwa kunifinyanga kielimu, adabu, maadili, murwa na utu. Kama si wao nisingekuwa chochote. Sasa unaona kwamba ye mwenyewe anatambua kwamba yeye akiwa, tuseme kwa lugha iliyozoeleka kuitwa kwamba alikuwa ni Mwafrika, lakini anawashukuru wote hawa kwamba walimjenga na akafika hivyo alivyokuwa. Lakini mbali ya hilo ambalo unalikuta katika sehemu ya shukrani, pia unapokwenda katika sehemu ambapo anazungumzia kusoma kwake katika skuli ya Dole, utakuta kwamba ametaja kitu kimoja Mohamed ambacho pia kinapaswa watazamaji wetu wakizingatie. Nacho ni hichi, anasema katika ukurasa wa 67, kwa kweli tulipata walimu wazuri sana, walimu waliothamini na kuheshimu dhamana zao kwao wenyewe, kwa wanafunzi wao na kwa Mwenyezi Mungu wao. Na kama vile walimu hao walitaka kuacha alama na jina jema katika nyoyo za wanafunzi wao baada ya vifo vyao, walimu hao walistahili na kujali utu wao na kwa hiyo kulinda majina yao yasitajwe vibaya baada ya uhai wao. Hawa ni Sheikh Saleh Jahadhmi, Sheikh Abdallah Saleh Farsi, ingawa yeye hakuwa katika orodha ya walimu wa shule yetu isipokuwa pale anapokuja kumtembelea mdogo wake hapo Dole, Sheikh Amur Ali Amir Al-Marhubi, Sheikh Mahmud Abdurrahman, Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani, Sharif Said Omar Abdallah. Mabwana hao wakitusomesha muda wa ziada majumbani mwao bila malipo, wakifanya haya kwa khiari bila hata mwalimu mkuu Bwana David Lang kujua, wakisomesha hata baadhi ya masomo yaliyo nje ya syllabus. Kwa mfano, tukiwa darasa la 7 na 8, Sheikh Ali Muhsin Barwani akitufunza fasihi ya Kiingereza ikiwemo maandishi ya Shakespeare na wengine. Nakumbuka katika moja ya maonyesho yetu siku ya tamasha letu, mimi nilichaguliwa kumuigiza yule kipofu Samson kutoka kwenye utenzi wa mwanafasihi Mwingereza John Milton. Sasa Mohamed, nasema haya kwa sababu tizama anavyowazungumza walimu, na wengi utakuta walikuwa na asili ya Kiarabu. Anamzungumza mmoja katika walimu wake ambao akiwasomesha masomo ya ziada bure pasina kuwalipa, Sheikh Ali Mohsin Barwani, ambaye ndiye angekuja kuwa kiongozi wa chama cha Zanzibar Nationalist Party. Kwa hivyo unaona ukinzani upande mmoja, hawa hawa anawataja kwamba walikuwa akiwabagua wa Afrika, lakini kitabu hicho hicho ndani yake anawataja kwamba walikuwa wakiwasomesha kwa wema na wakiwaongezea cha ziada kuliko hata kile ambacho waliopaswa kuwasomesha. Kwa hivyo hili tunawaachia watazamaji wenyewe wapime juu ya ukweli wa wale ambao tumekuwa tukielezwa miaka nenda miaka rudi, kinyume kabisa na vile ambavyo unayakuta katika kurasa kitabu hichi mwenyewe anayakiri.
Asante Ismail. Mpaka hapa ambapo umetusimulia kuhusu masimulizi yake mwenyewe Sheikh Ali Hassan Mwinyi, hatujamuona Ali Hassan Mwinyi kama mwanasiasa, hatujamuona kama mtu ambaye anashughulika chochote kile na masuala ya siasa, angalau hasemi kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye yumo katika rubaa za kisiasa. Sasa tuna mtu anajiuliza kwamba mpaka mwaka huo 60 na mpaka anakuwa mwalimu mkuu wa chuo wakati huo cha ualimu cha Beit El Ras, mpaka wakati huo hajakuwa mtu ambaye ana pirika pirika zote zile za kisiasa katika masuala ya siasa za ukombozi, ingawa alizielezea kwa nyuma zilivyokuwa, lakini hakuwa sehemu yake. Vipi tena alikuja tukamkuta sasa ni mtu ambaye anaingia serikalini akiwa na nafasi za kukutana na siasa moja kwa moja?
Kama tulivyoona Mohamed katika majibu yaliyopita kwamba kufika mwaka 1962 Mzee Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa kuwa mwalimu mkuu katika chuo cha ualimu cha Beit El Ras, na baada ya hapo ndipo mwaka 63 mwishoni Zanzibar itapata uhuru wake na Januari yanatokea mapinduzi. Na katika hili mwenyewe hafichi, anasema kwamba yeye hakuwa katika watu wanaharakati katika chama cha Afro Shirazi. Anavyodai mwenyewe, hatuna uhakika wa hilo, kwamba kwa siri alikuwa ni katibu wa tawi la ASP katika eneo la Makadara. Haidhuru, kuna wengine ambao wanasema kwamba hakuwa mwana ASP, lakini hilo tuiachie historia itahukumu. Lakini kwa kifupi, mapinduzi yametokea, na anasema wao ambao walikuwa wamesoma miongoni mwa watu wenye asili za Kiafrika wakawa wameitwa na Mzee Karume kujaza nafasi mbalimbali, na yeye sasa akateuliwa kwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu baada ya mapinduzi. Anasema alitumikia nafasi hiyo hadi mwaka 1966 ambapo serikali ya mapinduzi iliamua kutaifisha chama cha wakulima wa karafuu, yani Clove Growers Association CGA, na akachaguliwa mmoja katika wazee wa chama kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara la taifa ZSTC, ambalo ndio lilikuwa limekuja kuundwa kuchukua nafasi ya CGA. Na yeye Mzee Ali Hassan Mwinyi wakati huo bila shaka akiwa kijana akateuliwa kuwa naibu mkurugenzi mkuu chini ya mkurugenzi mkuu wa shirika la ZSTC. Anasema akatumikia nafasi hiyo hadi mwaka 1970 ambapo sasa alikuja akapata wito ghafla siku moja kwenda Ikulu kuonana na Mzee Karume akiwa rais wa Zanzibar, na akamtaarifu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano Julius Kambarage Nyerere alikuwa amedhamiria kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri, na alikuwa ameomba majina mawili kutoka Zanzibar yapelekwe ili mmojawapo amteue kuwa waziri. Kwa hivyo Mzee Karume akamwarifu kwamba alikuwa amepeleka katika majina hayo mawili, moja lilikuwa jina lake Mzee Ali Hassan Mwinyi, na akamwambia asikilize taarifa ya habari usiku wake, na hatimaye alipokuja kusikiliza taarifa ya habari akajikuta anatangazwa kuwa ni waziri wa nchi katika ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni mwaka 1970, na anasema mwezi wa Disemba, na anasema kwa muda wa mwaka mzima mwaka 1971 akawepo Ikulu kama ni waziri wa nchi, lakini bila kujua hasa dhamana zake nini, wala bila kupewa majukumu mahsusi ya kutumikia kama waziri wa nchi. Na hata anasema alipomuomba aliyekuwa katibu mkuu katika ofisi ya rais kumweleza majukumu yake nini, hakuwa amemwambia. Lakini hatimaye mwaka 1972 Rais Julius Nyerere akaamua Kufanya mabadiliko mengine ya baraza la mawaziri, na ndipo sasa yeye akateuliwa kuwa waziri wa afya. Kwa hivyo akatumika kama waziri wa afya. Hatimaye mwaka 1975 baada ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano kukafanywa mabadiliko ya baraza la mawaziri, na yeye anasema japokuwa hakuwa amegombea nafasi ya ubunge, lakini Rais Nyerere akamteua kuwa mbunge na hatimaye akamtangaza kuwa waziri wa mambo ya ndani, nafasi ambayo alitumikia kwa miaka miwili mpaka mwaka 1977. Na hapa anaelezea tukio la kuuawa kwa mahabusu katika eneo la Shinyanga kule, ambapo lilipelekea kwamba yeye ahusishwe na tukio lile. Si kwamba amehusika moja kwa moja, lakini kama waziri mwenye dhamana, na kwamba ijapokuwa hakuhusika, lakini yeye aliona ni busara ya uongozi iliyokuwa ikimtaka abebe dhamana kwa kujiuzulu nafasi yake. Kwa hivyo anasema kwamba akaandika barua kwa Rais Nyerere na kujiuzulu nafasi ya waziri wa mambo ya ndani. Na barua hiyo, Mohamed, unaikuta ndani ya kurasa za kitabu hichi, mwenyewe ameichapisha kama ilivyo. Ni barua inayoonyesha uungwana ulikuwa ndani ya maandishi yalikuwa yamo ndani ya barua ile. Lakini baada ya hapo sasa anasema akawa amekaa muda fulani hakupangiwa kazi, lakini hatimaye akaitwa na akateuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri. Kwa hivyo akatumikia nafasi hiyo mpaka mwaka 1981 aliporejea Dar es Salaam, na huko baada ya kurudi, miongoni mwa majukumu mengine akachaguliwa au akateuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Tanzania, BAKITA. Na anasema ni moja katika kazi ambazo alizipenda sana, japokuwa hasemi kwa undani, lakini tunajua hapo katikati vile vile akaja yakafanyika mabadiliko tena ya baraza la mawaziri, na yeye akateuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais. Kwa hivyo akawa kituo chake cha kazi ni katika Ikulu ya Zanzibar. Hii ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 1983, na pengine tunapaswa kujiuliza kuhusika kwake katika kadhia ya Sheikh Aboud Jumbe, kwa sababu haikuchukua muda mrefu baina ya kuteuliwa kwake kuwa waziri, japokuwa hilo hakulielezea ndani ya kurasa kitabu hichi, na hatimaye kadhia iliyokuja kumkuta Sheikh Aboud Jumbe ya kutuhumiwa na kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa ya Zanzibar, tukio ambalo lilipelekea yeye ajiuzulu, na hatimaye akaja akawa yeye Sheikh Ali Hassan Mwinyi ndiye aliyeteuliwa kuwa rais wa muda wa Zanzibar kujaza nafasi aliyokuwa ameiacha Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi.
Hebu tueleze Ismail, kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe Sheikh Ali Hassan Mwinyi, vipi alikuja akaukwaa, natumia neno kuukwaa maksudi kabisa, vipi alikuja kuukwaa urais wa Zanzibar?
Mazingira ambayo Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuja akaukwaa urais wa Zanzibar kwa hakika yanahitaji maelezo marefu, lakini bahati mbaya sana hatuyapati ndani ya kurasa za kitabu hichi. Unaweza kusema kama vile katunyima, ametuchagulia aliyoyapenda yeye mwenyewe kutueleza. Lakini moja ambalo unaliona ni ya kurasa hizi za kitabu hichi ni suala la yeye alivyowasili Dodoma katika kikao cha halmashauri kuu ya taifa ambacho ndicho kilichomlazimisha Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi kujiuzulu nafasi yake. Anasema kwamba yeye alipanga kukaa hoteli, lakini akakosa hoteli na hatimaye akapewa nafasi katika chuo cha biashara ambapo ndipo mkutano wa halmashauri kuu ya taifa ulipokuwa unafanyika. Mimi najiuliza binafsi, Mohamed, kwa uchambuzi wangu kwamba je, hii ilikuwa ni ajali ama ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa kwamba yeye akae sehemu ile? Lakini anaelezea vile vile kwamba Mzee Jumbe alipata wakati mgumu sana, japokuwa haingii kwa undani. Anaelezea kwamba kulikuwa na hoja ya kutaka mabadiliko katika mfumo wa muungano, yeye akipendekeza kwamba mkataba wa muungano ulikuwa umeanzisha shirikisho la serikali tatu na sio muungano wa serikali mbili kama ambavyo kwa tumezoea kuona tangu mwaka 64 hadi hivi leo tunavyozungumza. Nasema ndani ya halmashauri kuu kukaa kuna makundi makubwa mawili, kundi ambalo lilikuwa likimuunga mkono ambalo lilikuwa zaidi limetajwa likiongozwa na aliyekuwa waziri kiongozi wake Ramadhan Haji Faki na baadhi ya waasisi wa mapinduzi, watu kama kina Seif Bakari na wenzi wao. Na upande wa pili anasema kulikuwa kuna kundi la vijana ambalo yeye amelitaja kwamba lilikuwa likiongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad, lililokuwa likipinga hoja ile na kumweleza Mzee Jumbe kwamba amefanya yale kinyume na maelekezo ya chama. Yeye mwenyewe anajieleza katika tukio hili kwamba yeye alikuwa hana upande, na hiyo inakuonesha alikuwa ni mtu wa aina gani. Mwenyewe anasema wengine wanamwambia kwamba ni udhaifu, lakini mwenyewe anasema ana utafsiri kwamba ni busara ya mtu ambaye hapendi makundi katika masuala haya. Wengine bila shaka wangeweza kusema kwamba ni mtu ambaye siku zote hajiweki katika msimamo ili kuweza kunufaika na mazingira yote ambayo yatakuja katika matokeo ya mambo ambayo yanajitokeza. Lakini anaeleza hilo na hatimaye anasema ndipo ilipopelekea kwamba Sheikh Aboud Jumbe kulazimishwa kujiuzulu, na baada ya kujiuzulu anasema ndipo jina lake likapendekezwa na Sheikh Thabit Kombo kuwa na kuchukua nafasi ya rais wa muda wa Zanzibar. Na anasema baada ya kurudi Unguja ambapo alishindikizwa na wazee hawa, ndipo hatimaye akamteua Maalim Seif Sharif Hamad kuwa waziri kiongozi wa Zanzibar, akiamini kwamba, anavyosema mwenyewe kwamba hatua hii aliamini kwamba ingeleta umoja na ingeunganisha wananchi wa Zanzibar baada ya zahma na mifarakano ambayo ilikuwa imetokezea kwa muda mrefu kutokana na siasa za migawanyiko na mitafaruku ambazo zilikuwa zimesibu Zanzibar baada ya mapinduzi hadi wakati ule ambapo yeye anachukua nafasi ya urais wa Zanzibar.
Asante Ismail. Tunafahamu kwamba alikaa urais wa Zanzibar kama anavyosema mwenyewe miezi 18 tu, kwa hivyo ni kipindi cha mwaka mmoja unusu tu, lakini kwa hakika inatajwa katika maandiko mengine, katika wanasiasa wengine, na kwamba ilikuwa ni kipindi cha mafanikio makubwa kwa kiasi chake ukilinganisha kipindi ambacho ameingia na muda ambao amekaa serikalini akiwa kiongozi mkuu wa nchi ya Zanzibar. Yeye mwenyewe anazungumziaje kipindi hiki na mafanikio ambayo anayapata, ambayo anadhani kwamba ni alama ambayo inaweza kutajwa kwamba huyu ndiye Ali Hassan Mwinyi akiwa kiongozi mkuu wa Zanzibar?
Suala la mafanikio yake akiwa rais wa Zanzibar amelizungumza kwa kina ndani ya kitabu hichi kuanzia ukurasa wa 93 hadi ukurasa wa 140. Inakuonesha kwamba ametumia takriban kurasa 48 za kitabu kuelezea anachoona mafanikio yake. Na katika hayo anayoyataja Mohamed ni pamoja, la kwanza anasema lilikuwa ni kutuliza hali ya kisiasa baada ya kuchafuka kutokana na kadhia iliyopelekea kujiuzulu kwa Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi. Kwa hiyo anasema ya kwanza alifanya kazi ya kuunganisha watu wote kupitia hotuba za kisiasa. Moja anasema alilolifanya ilikuwa ni kuwaondosha wasiwasi na hofu wananchi wa Zanzibar kwamba hakuna mpango wa kuimeza Zanzibar na kwamba Zanzibar itaendelea kuwepo na mamlaka yake yataendelea kuheshimiwa, na kwamba wanaoeneza maneno kwamba kuna lengo la kuimeza Zanzibar ni watu ambao hawana nia njema, wachochezi wanaotaka kuhujumu muungano. Hayo ndio ambayo anayataja katika kurasa za kitabu hichi. Lakini vile vile anasema kwamba katika mambo makubwa ambayo alikuwa ameyafanya, jingine lilikuwa ni kufungua milango ya kiuchumi. Na katika hili anasema kwamba walishauriana na wenzake na wakaona kwamba kutokana na uhaba wa bidhaa Zanzibar, hasa chakula, Zanzibar ikiwa haina fedha za kuweza kuagizia chakula kutoka nje, wakati ambapo serikali ndio imedhibiti biashara zote, wakaona njia pekee ambayo ingeweza kuifanya Zanzibar ikatononoka ilikuwa ni kuwaruhusu wananchi wenye uwezo na ambao wana fedha za kigeni, iwe wao wenyewe au kupitia jamaa zao walikoko nje, waweze kuruhusiwa kuagizia bidhaa kutoka nje na kuja kuziuza Zanzibar, na serikali vile vile ikaweza kunufaika kupitia kodi. Kwa hivyo akasema kwamba katika kipindi hicho ghafla maduka yaliyokuwa matupu yakawa yamejaa bidhaa na milango ya biashara ikawa imefunguka Zanzibar, na ndipo alipokuja na usemi wake wa kusema kwamba Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Lakini vile vile anataja vile vile kwamba waliamua vile vile kurudisha hali ya kuheshimu haki za watu. Kwa hivyo yale masuala ya watu kukamatwa ovyo na kuwekwa ndani ovyo hata kwa makosa madogo madogo wakawa wameondoa. Masuala ya watu kwamba wanaposafiri wende wakaombe pasipoti katika idara ya uhamiaji au migration, na wakirudi pasipoti wazikabidhi mpaka wanapotaka kusafiri tena. Wakaruhusiwa watu sasa kukaa na pasipoti zao majumbani na waweze kusafiri wanavyotaka. Wakaruhusu vipindi mbalimbali katika vyombo vya habari vya serikali watu kutoa madukuduku yao. Lakini jingine anasema ambalo lilifanyia kazi lilikuwa ni suala la kurejesha nidhamu makazini. Anasema Walikuta serikali shaghala baghala, watu hakuna nidhamu katika utendaji wa serikali. Kwa hivyo yeye amesimamia nidhamu ya utendaji kazi serikalini kwa kuhakikisha kwamba watu wanafika kazini kwa muda na wanaondoka kwa muda na wanatumikia majukumu yao. Lakini anasema ili hilo liweze kupata kuitikiwa vyema, wakaamua kuwaongezea mishahara na marupurupu wafanyakazi wa serikali ambao kwa muda mrefu walikuwa hawajaongezewa mishahara. Kama hilo halitoshi, anasema vile vile walifanya kazi kubwa sana ya kukabiliana na upungufu wa chakula kwa kuja na kampeni ya kuhamasisha watu kuweza kulima na kuweza kuja na mpango ambao ungefanya Zanzibar ijitosheleze kwa chakula. Anasema vile vile walifanya kazi ya kuhuisha turathi za kitaifa, nyaraka za mambo ya kale ili kuitunza historia ya Zanzibar. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo Mzee Ali Hassan Mwinyi anayataja kwamba alikuwa ni mambo ambayo aliyafanyia kazi akiwa rais wa Zanzibar na kupata mafanikio makubwa katika kipindi cha miezi 18 ambapo alitumikia wadhifa huo.
Naam. Baada ya kipindi kifupi cha kuwa rais wa Zanzibar, bila shaka tunafahamu kwamba alikuja sasa akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nataka kujua pia Ismail, kwa maelezo yake mwenyewe Sheikh Ali Hassan Mwinyi anatuelezeaje mchakato, tukio zima na yaliyomo ndani yake yaliyohusika na yeye kuja kuwa baadaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tukio zima la hatimaye Mzee Ali Hassan Mwinyi kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano analieleza ndani ya kitabu hichi katika mlango wa 3 ambao ameupa jina Urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa katika sura ya 13 ambapo ameita jina la au ameipa kichwa cha maneno Kichuguu na Mlima Kilimanjaro. Katika sehemu hii Mzee Ali Hassan Mwinyi anaelezea kwanza yale maamuzi ambayo yalikuwa tayari yametangazwa na aliyekuwa Rais Julius Kambarage Nyerere kwamba yeye ikifikapo mwaka 1985 hangesimama tena au hangekubali chama kimpendekeze kama ilivyokuwa ikielezwa kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa mara nyingine tena. Na katika hili anasema kwamba watu walikuwa wanamtaja sana aliyekuwa waziri mkuu Salim Ahmed Salim ambaye alichukua nafasi ya Edward Sokoine aliyekuwa waziri mkuu kabla yake, kwamba ndiye aliyekuwa chaguo la Mwalimu la kurithi nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini anasema kuna watu ambao pia walikuwa wakilitajataja jina lake. Kwa hivyo anasema hatimaye katika kikao cha kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa iliyokutana kupendekeza majina matatu yalitajwa na Mwalimu Nyerere kwamba haya ndo ya watu ambao wanapaswa kufikiriwa kuchukua nafasi hiyo, na lilitajwa jina lake yeye akiwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano na pia rais wa Zanzibar, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kitaifa. Jina la pili lilikuwa ni jina la Salim Ahmed Salim ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano na kwa nafasi yake hiyo pia akiwa ndiye katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya taifa. Na jina la tatu lilikuwa ni la Rashid Mfaume Kawawa ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Anasema kwamba majina haya yalipotajwa, Rashid Kawawa yeye pale pale alinyanyuka na kuomba jina lake lisizingatiwe na kumweleza Nyerere kwamba yeye amefanya kazi naye muda mrefu sana na angeondoka Nyerere akakaa yeye, watu wasingeona kama kumekuja mabadiliko. Lakini vile vile akasema kutokana na afya yake yeye asingependa kutuishwa majukumu hayo mazito. Kwa hivyo anasema majina yakabakia mawili, na jina la mwanzo lilojadiliwa lilikuwa lake, lakini anasema wakati huo wao wawili wakaambiwa watoke katika ukumbi wa kikao cha kamati kuu, na ndipo hatimaye aliporudi akaambiwa kwamba jina lake lilikuwa limepitishwa kuwa mgombea urais ambaye jina lake hilo litapendekezwa mbele ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM, ikiwa itaridhia lipelekwe katika mkutano mkuu wa taifa wa CCM kupigiwa kura, na baada hapo akiwa mgombea ndio hatimaye afikishwe kwa wapiga kura na kuweza kuchaguliwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa hapa Mohamed, pia kwa mtu ambaye alikuwa katikati ya sakata hili la urithi wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano, ungetegemea yale mengi ambayo yanaelezwa juu ya yaliyotokezea, visa na mikasa, hujuma na kusalitiana kulikotokea katika kumpata mtu wa kurithi nafasi ya Julius Nyerere angeyataja, lakini utaona kwa kiasi kikubwa ameyakwepa. Kwa mfano, wenzake wengine akiwemo Maalim Seif ndani ya kitabu chake wameandika kwamba walimfuata na kumwambia kwamba jina lake litapendekezwa, lakini yeye asikubali, abakie kuwa rais wa Zanzibar ili Zanzibar endelee kuwa tulivu na iweze kusonga mbele zaidi. Na wakimwambia kwamba ikiwa Salim angekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano na yeye akabakia kuwa rais wa Zanzibar, Maalim Seif akiwa waziri kiongozi, wangeweza kufanya kazi kwa vizuri zaidi, kuweka utulivu na Zanzibar ikaweza kusonga mbele. Lakini hayo hayazungumzi kabisa ndani ya kitabu hichi kwamba aliwahi kutoa ahadi ambayo Maalim Seif ameitaja ndani ya kurasa kitabu chake ya kwamba asingekubali uteuzi. Badala yake anaonekana kwa furaha kubwa kwamba aliupokea, na mwenyewe anasema kwamba alikuwa keshaandikiwa na Mwenyezi Mungu akapokea uteuzi huo na ukamfanya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Na kwa lugha zake zile zile anasema kwamba hatimaye Nzasa akapendekezwa tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo ameeleza matukio haya, anaelezea mivutano iliyokuwepo, lakini kama alivyosema nafasi yake yeye, roli yake yeye kama mtu ambaye angeweza kuiepusha endapo angekataa uteuzi ule, halitaji kabisa. Anataja mvutano uliokuwepo baina ya frontliners, yani vijana wa mstari wa mbele waliokuwa wakiongozwa na kina Salim Ahmed Salim na Maalim Seif kwa upande mmoja, na liberators waliokuwa wakiongozwa na kina Abdallah Said Natepe na wenzi wake, jinsi walivyokuwa wakivutana katika suala hili. Na anasema kwamba baada ya jina lake kupendekezwa, sasa pakaja mjadala wa nani atachukua nafasi ya rais wa Zanzibar, na akasema majina mawili yalipendekezwa, jina la marehemu Sheikh Idris Abdul Wakil na jina la Maalim Seif Sharif Hamad. Na anavyosema yeye kwamba hatimaye jina la Sheikh Idris Abdul Wakil likapita kwa tofauti ya kura 7 ndani ya halmashauri kuu, lakini anavyoeleza yeye kwamba hiyo ikawa sababu ya nongwa ya Maalim Seif na wenzake kwa sababu jina lake halikupita, na matokeo yake ndio ikawa chanzo cha kutokezea mpasuko katika uongozi wa Zanzibar. Anaelezea pia kwamba haidhuru Sheikh Idris Abdul Wakil alikuja akamteua tena Maalim Seif kwa waziri kiongozi, lakini hawa watu wawili hawakuwa tena wakipikika pamoja, na hatimaye ndio iliyopelekea anavyosema mwenyewe Sheikh Ali Hassan Mwinyi kwamba Mzee Idris alipomchosha ndipo alipomuondoa katika nafasi ya waziri kiongozi Maalim Seif, na hatimaye nafasi yake akachaguliwa Dr. Omar Ali Juma, na huo ukawa labda ndio ule mpasuko ulioanza mwaka 85 namna ulivyoishia. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyoeleza Mohamed, lakini vile vile anaeleza uchaguzi wenyewe ulivyokwenda, kampeni ambazo zilifanywa zikiongozwa na aliyekuwa mtangulizi wake ambaye ndiye ambaye angemkabidhi nafasi hiyo, kwa maana ya Julius Kambarage Nyerere, kuzunguka katika mikoa mbalimbali kumwombea kura na kutaka Watanzania wamuunge mkono yeye Mzee Ali Hassan Mwinyi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Na hatimaye anaelezea jinsi alivyopokea kwa furaha ushindi mkubwa ambao aliupata wa zaidi ya 90% katika uchaguzi ule ambao ulikuwa ni uchaguzi wa chama kimoja, yeye akiwa ndiye mgombea pekee. Na baada ya hapo anataja vile vile jinsi alivyounda serikali yake akiwa amemteua Joseph Sinde Warioba kuwa waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, na kwa nafasi yake ya rais wa Zanzibar Sheikh Idris Abdul Wakil akiwa makamu wa rais, na vile vile kuchagua mawaziri wake ambao ndio wangeunda serikali yake kuanzia mwaka 1985. Hivyo ndivyo Mzee Mwinyi anavyoelezea safari yake ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Na hapa napo Ismail, ni ipi alama yake? Yapi mambo ambayo tunaweza kusema au anayasema yeye mwenyewe kwamba unapoiangalia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kipindi chake cha uongozi wa miaka 10 alipochukua madaraka, yanaweza kusema kwamba huyu ni Ali Hassan Mwinyi, hii ndiyo alama ambayo ameiacha. Anaizungumziaje alama ambayo anaiacha?
Bila shaka anaeleza katika kurasa mbalimbali na katika milango ya kitabu iliyofuatia mambo ambayo aliyafanya baada ya kuchukua urais wa Jamhuri ya Muungano. Moja, anasema, na hilo wengi ni mashahidi, kwamba alikuta nchi ikiwa katika hali mbaya sana kiuchumi baada ya vita vya Kagera, lakini vile vile kutokana na sera za muda mrefu za serikali kudhibiti njia kuu za kiuchumi. Kwa hivyo yeye akakuta kwamba mahusiano ya Tanzania na jumuiya ya kimataifa, hasa mashirika ya kifedha na Benki ya Dunia, yalikuwa yako katika hali mbaya. Yeye alichofanya Ilikuwa ni kuingia katika mazungumzo, lakini pia zile sera za biashara huria ambazo alikuwa ameziruhusu Zanzibar akaziingiza katika Jamhuri ya Muungano, na anasema hizi zikaleta mabadiliko makubwa sana, na watu wakawa wamepumua kutokana na uhaba mkubwa wa bidhaa ambao ulikuwa umeukumba, lakini pia ikafungua fursa za ajira na biashara, serikali ikawa inapata kodi, na vile vile ikawa sasa watu wana shughuli za kimaisha za kuweza kujiendesha kutokana na mzunguko wa pesa ulikuwa umeletwa na biashara ambayo ilikuwa imekuja kutononoka. Lakini kama hilo halitoshi, anaelezea vile vile kiasi gani alivyoanza kupata upinzani kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, wakati ambapo bado Mwalimu Nyerere akiwa ndio mwenyekiti wa chama, yeye akiwa bado hajapata nafasi hiyo, watu wakimtuhumu kwenda kinyume na itikadi na sera za Chama cha Mapinduzi ambacho kilikuwa kinaamini katika itikadi ya ujamaa na kujitegemea, na kinaamini katika nyenzo kuu za uchumi kudhibitiwa na kuhodhiwa na serikali yenyewe. Kwa hivyo anasema alipata upinzani, lakini alikabiliana nao na hatimaye akaweza kufanikiwa. Jambo jingine ambalo anasema kwamba alikuja akatuhumiwa nalo sana lilikuwa ni lile la kubadilisha miiko ya uongozi katika Azimio la Arusha kwa kuleta Azimio la Zanzibar. Na anasema kinyume na watu wengi wanavyoamini kwamba labda alikuwa amehasimiana na Mwalimu Nyerere, anasema maamuzi yale yalikuwa yameanza kujadiliwa wakati Mwalimu Nyerere bado ni mwenyekiti wa chama, na walishauriana pamoja, na aliyepewa kazi ya kufanya mapitio na kuleta mapendekezo alikuwa ni Comrade Kingunge Ngombale Mwiru, ambaye mapendekezo yake kufuatia mabadiliko yalikuwa yametokezea Urusi yaliyoletwa na Gorbachev kupitia sera za Glasnost na Perestroika, wakaona kwamba kuna haja vile vile kutizama athari zake kwa Tanzania. Kwa hivyo hayo yalikuwa ni upande wa kiuchumi, lakini upande mwingine anasema vile vile kisiasa, anazungumzia jinsi gani alipopokea urais hasa katika kipindi cha pili sasa baada ya uchaguzi wa mwaka 1990, akakuta dunia sasa inashuhudia mabadiliko makubwa, kuporomoka kwa kambi ya mashariki iliyokuwa ikiongozwa na Urusi na nchi nyingi ambazo zilikuwa zimejiegemeza na sera za chama kimoja au mfumo wa chama kimoja zikajikuta kwamba zinalazimika kukumbatia mfumo wa vyama vingi, na baadhi ya nchi za Kiafrika zikajikuta nazo pia zinafuata mkondo huo huo. Kwa hivyo wao wakaona Tanzania isije ikakumbwa na mshtukizo ambao kuja ukapelekea machafuko, wakaamua kujadiliana ndani ya chama, na ndipo hatimaye yeye akaunda tume ya rais ya watu 20 ikiongozwa na aliyekuwa jaji mkuu Jaji Francis Nyalali kukusanya maoni ya wananchi wa Tanzania pande zote mbili, Tanganyika na Zanzibar, ili kuwauliza kama wanataka Tanzania ibakie kuwa nchi ya chama kimoja ama iruhusu mfumo wa vyama vingi. Na anasema haidhuru kwamba nilikuwa 20% tu ya watu ambao ndio walipendekeza mfumo wa vyama vingi, lakini hekima iliwapelekea wao kuona kuna haja ya kuruhusu vyama vingi, na kwa hoja iliyokuja ikatumika na Mwalimu Nyerere kwamba ni bora wa Tanzania kuwapa vyama vingi ikiwa bado walio wengi hawajavitaka kuliko kusubiri wavidai kwa vurugu na fujo na nchi ikija ikaingia katika machafuko. Kwa hivyo akasema hiyo ilikuwa ndio busara iliyopelekea hatimaye mfumo wa vyama vingi kuruhusiwa. Na katika kurasa za kitabu hichi anatupitisha akisema kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wakiwachachafya sana baada ya vyama vingi kuruhusiwa, na hasa katika uchaguzi wa mwanzo wa mwaka 1995 anawataja watu kama Augustine Mrema kwa upande wa bara na Maalim Seif Sharif Hamad kwa upande wa Zanzibar, tukitambua sote kwamba Mrema wakati huo baada ya kuhama CCM ndiye aliyekuja kuwa kiongozi wa chama cha NCCR Mageuzi na mgombea wake wa urais mwaka 95, na Maalim Seif akiwa makamu mwenyekiti wa CUF na pia mgombea wake wa urais wa Zanzibar mwaka 95. Kwa hivyo hivi ndivyo anavyoelezea mageuzi. Ukiacha hayo, vile vile anaelezea kwa urefu kadhia kwa mfano ya migogoro ya kidini ambayo ilikuja ikajitokeza chini ya utawala wake, watu wakimtuhumu yeye kwamba alikuwa anapendelea Uislamu, jambo ambalo anakanusha, anasema kwamba halikuwa la kweli, lakini lilikuwa likitumiwa na watu waliokuwa hawakubaliani naye ili kumtia doa na kumchafua, lakini anasema hatimaye aliweza kuituliza hali hiyo. Jambo jingine ambalo analitaja kwa urefu ni swala zima la Zanzibar kujiunga na Umoja wa Nchi za Kiislamu OIC, ambao hatimaye ilikuja ikakumbwa na upinzani mkali kutoka bara, hasa kwa wabunge ambao walituhumu kwamba ilikuwa ni ukiukwaji wa katiba, na ikazusha kundi la wabunge 55 maarufu kama G55 ambao walikuja wakadai serikali ya Tanganyika ndani ya muungano. Kwa hivyo anasema hii ilikuwa ni kipindi cha majaribu makubwa sana, huku Mwalimu Nyerere akiwa amekasirika sana kwamba muundo wa muungano ulikuwa unabadilishwa mbele ya macho yake, na huku akimtuhumu Rais Ali Hassan Mwinyi kwamba alikuwa dhaifu bila ya kukemea watu waliokuwa wakitoa msukumo huo. Mwenyewe ajitetea kwamba hakuwa dhaifu Mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini anataja saga au sakata zima hili ambalo lilikuwa limejitokezea na hatimaye jinsi lilivyopozwa baada ya yeye kulijadili katika baraza la mawaziri, na akawatuma mawaziri kwenda kumuomba Mwalimu Nyerere Butiama aje awasaidie kutuliza hali, na ndipo ilipopelekea Mwalimu akaja katika kikao cha kamati kuu alipoalikwa, na hatimaye akaenda akalihutubia bunge na kuzima hoja ile. Japokuwa hili Mohamed halisemi, tunajua sote kwamba ni wakati wake yeye Mzee Ali Hassan Mwinyi ndipo katika kuzima hoja hii likaja azimio jingine lilosema kwamba lengo la CCM ni kuwa na muungano wa serikali mbili, hatimaye kuelekea serikali moja. Azimio hilo la bunge halitaji Mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini tunajua sote kwamba hivyo ndivyo ambavyo alizima hoja ya serikali tatu, hoja ya G55, na akashindwa kusimama na Wazanzibari wenzake kutetea haki ya Zanzibar kujiunga na Umoja wa Nchi za Kiislamu OIC kama ambavyo tulikuwa tumeona. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo anayataja aliyesimamia akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, na kiasi gani misukosuko ambayo alikuja akakumbana nayo katika kipindi chake cha miaka 10 kama kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, Ismail, tunajua kwamba miongoni mwa bahati nyingi ambazo amezipata maishani mwake ni kwamba yeye ndiyo kiongozi ambaye viliingia vyama vingi ikiwa chini, nchi ikiwa chini ya mikono yake, na kwa hivyo maana yake ni kusema kwamba uchaguzi wa mwanzo kabisa baada ya kurejeshwa vyama vingi ilikuwa ni yeye akiwa kiongozi wa nchi. Je, kwa namna yote ile anazungumzia wakati anasimamia uchaguzi hizi akiwa kiongozi mkuu wa nchi, nini nafasi yake, yapi alikuwa, zipi zilikuwa hofu zake, yapi alikuwa matarajio yake, kipi kilijiri? Kwa sababu bila shaka ni tukio kubwa sana akiwa kiongozi mkubwa wa nchi kwamba kwa mara ya mwanzo Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande kwa ujumla wake, Zanzibar kwa mahususi yake, zinaingia kwenye chaguzi za vyama vingi tena.
Ni sahihi Mohamed kwamba Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuja akamaliza ngwe yake ya uongozi au awamu yake ya uongozi akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mwaka 1995, akiwa ndiye anasimamia uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar katika mwaka huu wa 1995. Lakini bahati mbaya ametunyima mengi katika hilo. Uchaguzi ambao ulikuwa una mambo mengi ikiwemo mgogoro wa kisiasa uliokuja ukaibuka Zanzibar, tuhuma za matokeo ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar kubadilishwa, ambapo watu wengi na jumuiya ya kimataifa ilikuwa ikiamini kwamba aliyeshinda urais wa Zanzibar alikuwa ni Maalim Seif Sharif Hamad, lakini akatangazwa Dr. Salmin Amour Juma kuwa rais. Hayo yote ameyakwepa kabisa ndani ya kitabu hichi. Lakini kama hiyo haitoshi, hata suala lake mwenyewe la kupata mrithi wake, pamoja na kwamba anamsifu mrithi wake Benjamin William Mkapa, lakini hatupi undani wa jinsi mambo yalivyokuwa katika kumpata mgombea huyu, kwa sababu tunajua sote kwamba palikuwa pia kuna upinzani mkubwa sana katika kipindi kile. Kulikuwa kuna watu mbalimbali ambao walikuwa wameonyesha hamu ya kutaka kurithi urais ule, na jinsi gani kwa mara nyingine tena Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyoingilia kati akiwa si tena rais, akiwa si tena mwenyekiti wa CCM, lakini akahakikisha kwamba anatoa msukumo mkubwa ili chaguo lake Benjamin William Mkapa ndiye awe rais wa Jamhuri ya Muungano. Haya hayaelezi. Tunajua sote kwa mfano kadhia ya aliyekuwa waziri mkuu wake Mzee Ali Hassan Mwinyi, Cleopa David Msuya, ambaye inasemekana ndio wengi walikuwa wakimtaka, alivyokuja akazimwa. Lakini vile vile wakati huo ndio pia alipokuja kuibuka Jakaya Mrisho Kikwete na Edward Lowassa wakiwa kwa pamoja wamejitokeza, na vipi swala lile lote lilikuja likafunikwa na nguvu kubwa ambayo alikuja kuitumia Mwalimu kuhakikisha kwamba Mkapa ndiye anakuwa mgombea urais na rais. Haya yote hatupi undani wake Mzee Ali Hassan Mwinyi ndani ya kurasa za kitabu hichi. Lakini labda pia tumalizie Mohamed, kwa sababu muda umekuwa mrefu na kitabu hichi ni kikubwa sana kusema ukweli. Kwa kusema kwa ufupi tu kwamba ukiondoa hayo ambayo tumeyapitia kwa kiasi tulichojaliwa ndani ya kitabu hichi, vile vile kuna baadhi ya mambo ambayo pia anayataja humu. Kwa mfano anasema kwamba anazungumzia migomo ya wafanyakazi na wanafunzi katika sura ya 22. Anazungumzia uzawa na chuki baina ya wafanyabiashara katika sura 23, anazungumzia madawa ya kulevya katika sura 24 na ukimwi katika sura 25. Lakini vile vile katika mlango wa 5 ambapo ameugawa katika sura nyingine 4, anazungumzia mambo ya nje, na hapo anazungumzia mauaji ya kimbari ya Rwanda, anazungumzia swala la Burundi, Jumuiya ya Afrika Mashariki na kufufuliwa kwake, na hatimaye hitimisho la vita vya ukombozi kusini mwa Afrika. Na vile vile mwisho anazungumzia tafakuri, na katika tafakuri amezungumzia baadhi ya mambo ambayo alikuwa amepata upinzani ambayo tumeagusia hapa, kwa mfano hilo la Azimio la Zanzibar, swala la G55 vile vile analirejea. Lakini la kulitaja ni jinsi anavyomalizia kitabu hichi, ambapo ameweka sura maalum ya kumshukuru Mwalimu Nyerere kwamba yeye ndio alimtoa alikomtoa na akamfikisha mpaka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, na jinsi alivyomsaidia kipindi chote alipokuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo anakimalizia kitabu chake Mohamed, kitabu hichi kinachoitwa Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu, kilichoandikwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Nakushukuru sana kabisa Ismail, nakushukuru sana kabisa, lakini nakuomba pamoja na wema mkubwa ulitendea kutuchambulia kwa muhtasari aliyomo ndani ya kitabu hiki, tusiondoe kabla hatujamaliza ada yetu, ada ya kupata mafunzo ambayo tunayapata mtu baada ya kumaliza kufunga kurasa hizi za kitabu cha Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu. Mafunzo yapi ambayo yanaondoka nayo binafsi? Wewe binafsi baada ya ukisoma kama mchambuzi wa vitabu, ni mafunzo yapi ambayo unadhani kwamba mtu anaweza au msomaji anaweza kuondoka nayo?
Mafunzo ya kitabu hichi Mohamed ni mengi, lakini moja nafikiri tunapaswa kujifunza kuwa wakweli, kwa sababu kwa mtu ambaye alikuwa katika nafasi mbalimbali na ametumikia nafasi mbalimbali, ungetegemea angeona mwenyewe ndani ya kurasa hizi jinsi anavyojipinga mwenyewe kwa mwenyewe, na nadhani ni muhimu kusimamia ukweli, ambalo nafikiri jambo hili Mzee Ali Hassan Mwinyi lilikuwa linamhangaisha. Wakati huo huo anakuambia kwamba utawala uliokuwepo Zanzibar kabla ya mapinduzi ulikuwa kibaguzi, ulikuwa kuwaonea wa Afrika. Wakati huo anawashukuru hao waliokuwa huko nyuma jinsi walivyomjenga wakamsomesha na kumpa vya ziada kuliko ambavyo walipaswa kumpa kutokana na kazi yao. Lakini vile vile unaona kuna baadhi ya vitu vinatajwa katika historia ambavyo vimenukuliwa katika maandishi mbalimbali, vipo katika baadhi ya majarida, lakini Mzee Mwinyi ameamua kuvinyamazia kabisa. Kwa mfano, tunajua kwamba mwaka 1963 imo ndani ya gazeti la Mwongozi moja kwamba aliyekuwa waziri wa elimu wakati huo Sheikh Ali Muhsin Barwani, ambaye alikuwa ndio kiongozi wa chama cha Zanzibar Nationalist Party, alipokwenda katika mkutano wa utamaduni wa Afrika, aliporudi hapa alichagua wajumbe wa kwenda kuiwakilisha Zanzibar katika jumuiya iliyokuwa imeundwa kusimamia masuala ya utamaduni na lugha ya Kiswahili, na mmoja ambaye alikuwa ameteuliwa katika watu wawili alikuwa ni Ali Hassan Mwinyi, akiwa ni mwalimu mkuu wa chuo cha Betrasi. Hili kabisa hakuligusia ndani ya kitabu hichi. Bila shaka pengine akitaka kujitenga mbali na utawala ule, pengine asije akapata tuhuma hizi au zile. Lakini vile vile tunajua kwamba Sheikh Ali Muhsin Barwani ndani ya kitabu chake amemtaja Mzee Ali Hassan Mwinyi kwamba alishateuliwa kwenda kuwa ni konsela katika ubalozi wa Zanzibar Indonesia mwaka 63 baada ya uhuru. Hili vile vile Mzee Ali Hassan Mwinyi hakuligusia kabisa. Kwa hivyo nasema tunajifunza kwamba tunapoandika historia kuna haja ya kuelezea ukweli kwa ukamilifu wake, na tusiwe tuna ya kandamiza mengine kwa sababu yanakuja kupingana na misimamo ya kisiasa ambayo tukaja tukaichukua baadaye. Hili naona ni funzo moja kubwa ambalo tunalipata Mohamed. Lakini jingine, mimi upande mmoja katika mafunzo nashukuru kwamba Mzee Mwinyi katueleza ukweli kuhusu nani walikuwa waasisi wa chama cha Hizbu, kinyume na ambavyo yeye mwenyewe katika siasa alikuja akituaminisha kwamba chama kile kilikuwa ni chama cha Waarabu. Humu ametueleza ukweli halisi. Lakini ukiondoa hayo ya kihistoria, mafunzo mengine ambayo unayapata ndani ya kitabu hichi ni mimi ninavyoona vile vile ni kwamba kiasi gani ameshindwa kutenda haki kwa mtu ambaye alikuwa ni msaidizi wake mkubwa, waziri kiongozi wake Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye wengi wanamtaja kwamba alikuwa ndio sababu mafanikio ya serikali ya awamu ya tatu. Tunajua sote kati hata haya ambayo amejibebesha kwamba alikuwa ni mafanikio, wakati serikali ilipotuhumiwa kwamba inakwenda kinyume na malengo au sera za Chama cha Mapinduzi, aliyeshtakiwa alikuwa ni waziri kiongozi wake, hakuwa yeye, lakini hakumpa stahiki yoyote ndani ya kurasa kitabu hichi Kwamba yeye alikuwa na mchango mkubwa katika mafanikio ya serikali ya awamu ya tatu aliyokuwa ameitaja. Ukiondoa hayo, jengine ambalo unaliona ni kiasi gani katika mafunzo unayaona kwamba Zanzibar ilivyokuwa kweli njema, kumpokea mtu ambaye hakuzaliwa Zanzibar, ikampa fursa zote za elimu, hatimaye ikampa nafasi mbalimbali za utumishi na mpaka kumfanya kuwa rais wa Zanzibar, na kupitia mlango wa Zanzibar akawa rais wa Jamhuri ya Muungano. Hili la kuonesha kiasi gani Wazanzibari ni watu waungwana, pengine ungwana ambao mara nyingine umetumika dhidi ya Zanzibar na Wazanzibari wenyewe kwa sababu tu ya ukarimu wake wa kupita kiasi katika hili. Lakini ukiondoa hilo, vile vile umpe haki yake katika mafunzo, unaona vile vile kwamba haikuwa rahisi kufanya mageuzi makubwa ya kisiasa na kiuchumi. Mageuzi ya kisiasa kukaribisha mfumo wa vyama vingi, mageuzi ya kiuchumi kufungua milango ya kibiashara katika kipindi ambacho bado kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na sauti yenye nguvu, Julius Kambarage Nyerere. Pengine angalau katika hili la siasa ungeweza kusema kwamba yeye mwenyewe Mwalimu alitoa mchango wake kukaribisha vyama vingi, lakini katika marekebisho ya kiuchumi, katika swala la kulirekebisha Azimio la Arusha, haikuwa rahisi kufanya marekebisho yale chini ya mtu ambaye ndiye aliyeasisi, lakini akiwa bado yupo hai, na mzee Mwinyi akafanikiwa kuyafanya hayo. Kwa hivyo hayo unayaona ni miongoni ambayo mimi nayachukulia kwamba ni mafunzo ndani ya kurasa za kitabu hichi cha Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu, cha Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Asante, asante kwa mara nyingine tena na tena Ismail, nakushukuru sana kabisa kwa kutupatia tena wasaa wako adhimu huu ukatuchambulia kitabu hiki leo cha Mzee Ruksa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya pili 85 mpaka 95, na pia kabla ya hapo rais wa mpito wa Zanzibar kwa kipindi cha mwaka mmoja unusu. Tunakushukuru sana kabisa kwa namna ambavyo umepata nafasi na kutuchambulia. Tunatarajia kwa bila shaka wasomaji wetu pia wataendeleza kuendelea kuvisoma na kukisoma hasa kitabu hiki kwa ajili ya kujua mengi zaidi. Asante sana kabisa Ismail.
Na mimi nakushukuru sana Mohamed, nimefurahi kwamba kwa mara nyingine tena tumeweza kufunua kitabu na tumewapatia wasomaji wetu hamu ya kwenda kutafuta kitabu hichi na kujisomea wenyewe yaliyokuwa ndani, ili pengine kufaidika na mengi ambayo sisi hatukuyaeleza au hatukuyachambua au kuyafanyia uhakiki ndani ya kipindi chetu cha leo. Nakushukuru sana na washukuru pia watazamaji wetu. Inshallah tutaonana wiki ijayo. Asante sana.
Nawe mtazamaji wetu, tunakushukuru sana sana kabisa kwamba kwa mara nyingine na wewe pia umechukua muda wako ukautenga kwa ajili ya kuangalia kipindi hiki, ukawa mshiriki wake. Endelea kushirikiana nasi bega kwa bega tusemavyo, na bila shaka safari ya kuendelea kuvifunua vitabu inaendelea, na nawe pia kuwa sehemu ya safari hii, ili baada ya yote ambayo tunayazungumza haya, hatimaye kwa pamoja bongo zetu zifunguke, tuchote maarifa yaliyomo na tufaidike. Naitwa Mohamed Ghassani, kwaherini hadi mara nyingine.